Kwamba itaishia wapi.
Tulikuwaga na mkuu wa mkoa mmoja alikataza watu wasiende posta hawajaoga.
Sasa unajuaje kama mtu hajaoga?
Ilikuwa kwa sababu maalum. Ilikuwa kwa sababu maalum.
Unakumbuka?
Unawezaje kujua?
Wewe utamjuaje mtu hajaoga?
Sababu gani?
Ya, sasa si ukaguzi tu wa kawaida.
Nakwambia ndio makatazo ambayo
Hapa tunajuaje mtu hajaoga?
Hapa nani ambaye hajaoga hapa?
hayana tija. Wewe na Tanzania hii, nchi huru, nchi ambayo watu wanaishi kwa kujiachia, watu wanaishi wanavyotaka ili mradi wasivunje sheria. Unakuja kusema eti ni marufuku mtu kuja posta hajaoga.
Kwa sababu alikuwa anataka watu wawe wasafi.
Hivi una akili wewe?
Hivi unajua
Watu wawe wasafi.
Usafi gani bwana?
Wewe ndio unaweza kuniogesha mimi wewe?
kuoga inajumuisha usafi.
Si tunyesheshe mvua. Washa mvua itunyeshe.
Usafi. Mimi Seki nakwambia kuna watu ni mabingwa wa kupiga passport size. Mtu anaoga nusu, huwezi
Hivi Seki kweli wewe
Kwanza
kunipangia nioge.
leo hii wewe unaweza kutupangia
unajuaje mtu hajaoga? Turudie hapo.
sasa kuangalia nywele zako.
Ah, nywele si unachana?
Unachanaje?
Jamani, kuna
Wewe.
Oya.
watu wachafu jamani.
Anakukagua macho.
Seki, kuna watu ni mabingwa, huwezi jua kama huyu jamaa hajaoga.
Kwanza hiyo hivi hilo ni katazo?
Watu ni hatari.
Hilo ni katazo au ni mtu ambaye anakuwa anafanya vitu vya hovyo?
Hapana, hapana. Ni katazo la msingi.
Mimi nikija sehemu
Linakuja katazo, nikwambie sikiliza.
Katazo la msingi.
Katazo, sikiliza, nisikilize basi kaka.
Marufuku kuingia mjini hamjaoga. Hivi Seki amekula nini jamani?
Nisikilize hadi mwisho.
Haya, nakusikiliza.
Ni kwa sababu maalum, sio katazo la muda mrefu. Linawezekana likatokea kwa masaa au kwa siku au kwa nyakati za siku mbili tatu.
ila sio kuoga, sio kuoga.
Na kipindi kile kulikuwa na ugeni mkubwa unakuja nchini na unapita maeneo ya posta.
Kwa
Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema kwamba kutafsiri kwamba jamani kuweni wasafi, ndio
hatukupasa.
Bora ingetumika
kauli ile akatoa.
Bora ingetumika hiyo.
kauli.
Alikuwa na maana hiyo.
Angesema hivyo eti atuambia tukaoge.
Sasa angesema hivyo.
Alikuwa na maana hiyo kwamba jamani kuweni wasafi.
Hamna.
Kwa hiyo kwa kuambia, kwa sababu yeye akaona lugha inayofaa akasema watu waoge.
Ndio maana naye mambo mengine yanamrudia naye, ndio maana
Palikuwa na vitu vingi tu.
Sio kweli.
na vitu vingine vinamrudia. Huwezi kutoa makatazo ya hayo makatazo.
Menyu ya leo.